Ufunguzi unaanza leo, tunafungua rasmi licha ya kuwa kwamba maonyesho yalishaanza, wananchi wanakuja na taasisi mbalimbali. Niendelee kuwashukuru, tumeendelea kudisplay, kutoa matangazo, kutoa elimu mbalimbali, lakini mpaka siku ambapo tutaenda siku ya ukomo, siku ya tarehe 8 ambapo pia tutafunga maonyesho haya, ambapo nilikuwa nasema kwamba siku hiyo ni sikukuu, tunaiheshimu. Lakini nini nataka kuzungumza? Sina hakika kama kuna excuse ya taasisi yoyote ya serikali kufika hapa na kutoa elimu kwa wananchi wetu. Sina uhakika huo rasi kama ipo taasisi ambayo yenyewe haitakiwi kuweka kuonyesha shughuli zake hapa ambazo zinafanyika za kila siku na wananchi hawa wakapata nafasi ya kujifunza. Lakini sasa ninayo orodha hapa, ambayo sasa mimi bahati mbaya huwa nipo serious na jambo lolote lile. Nitataka maelezo unless kwamba wataweka leo mpaka siku ya tarehe 8 watakuwa tumeona hapa. Na pia kunatakiwa kuchangia, pia hawajachangia. SIDO hawapo hapa na hawajachangia. Sumatra, Jipsa, Tuasa, TMA, TEMESA, TBA, ASA, NIMRI, COPRA, RUWASA, Bodi ya Bonde la Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika, Torita, Kamishna wa Ardhi, Bodi ya Tumbaku. Maana kama hujachangia haupo hapa. Hao wote hawajachangia, maana yake hawapo. Sasa rasi mimi nitataka kujua hawatakiwi au hawataki. Kama hawatakiwi kwa nini? Na hawataki maana yake hili ni shughuli ya serikali, hapa Tabora watoke. Nitataka maelezo haya serious ya barua. Kila mmoja ajieleze kwa nini hataki kushiriki. Kwa sababu kama tunaandaa maonyesho makubwa hapa, nchi inatambua, serikali inatenga siku maalum, tunasherehekea wote nchi nzima, na ni sikukuu siku hiyo, siku ya tarehe 8 mwezi wa 8, alafu wengine hawashiriki. Na wapo hapa ni wakuu wa taasisi katika mkoa huu. Sasa nakuja kufungua nini? Na ili iweje? Hawa wananchi wamekuja hapa kufanya nini sasa? Sijui mnanielewa? Tabora oye! Na wanaotakiwa kujenga hapa majengo kwenye viwanja vya Nane Nane, tusije mwakani tukakuta hakuna jengo. Kama unajua unatakiwa kujenga, ujenge. Tumeelewana ndugu zangu? Nimwambie mimi nipo serious na nitafuatilia kila ninalolizungumza hapa. Mimi sinywi pombe, sivuti bangi, na akili timamu, nazungumza na ninafuatilia. Kwa sababu tutakuwa tunacheza cheza tu. Wananchi hao wanakuja kujifunza hapa. Kuna mtu kakaa baa huko anakunywa bia, hana wasiwasi. Idara ya ardhi hauna jengo hapa. Matatizo yote yaliyopo ya ardhi hapa mkoa wa Tabora, kamishna yupo au hayupo? Watu wote idara ya ardhi pale, mkurugenzi, watu wako hapo hapa. Nimezunguka haraka haraka, hakuna bango, hakuna banda la ardhi hapa, na watu wanataka kuuana na matatizo ya ardhi. Nafikiri bado muda upo. Baada ya ukomo wa tarehe 8, hao watu wote ambao hawana mabanda hapa Watuambie shughuli zao. TRA wapo hapa? TRA wanabanda hapa? TRA wapo? Wapo kweli? Malalamiko huko mtaani, nafikiri katika mkoa huu watu wanaolalamikiwa kuliko wote ni TRA. Alafu nikute huna banda hapa. Wafanya biashara hao wanatuvumilia tu. Jana mtu kaja ofisini anasema leo nafungua kampuni, leo nafungua kampuni, tangu nianze application za kufungua kampuni huu ni mwezi wa pili. Kampuni haijasimama, nadaiwa na TRA milioni 10. Huyu mtu hii kampuni ataifungua? Inawezekana ni halali. Unamfundishia wapi sasa aelewe? Tunapata forum kama hii, haupo. Ndugu zangu wananchi, mnanielewa angalau? Mnatakiwa mkija hapa, sisi tupo hapa kuwahudumia nyinyi. Ukija hapa kila kitu ulichokuwa unakitafuta hukipati, unapata na elimu yake. Wataalamu hapa wapo hapa wa serikali wakufundishe na wakwambie chochote ambacho ulichokuwa unakilalamikia huna nafasi, hauna namna ya kupata, unakuja kwenye viwanja vya Nane Nane unakuta siku hiyo wataalamu wote, unaipata elimu bure kabisa bila kulipia. Sasa kuna watu taasisi zote karibia 20 hawapo hapa, alafu nakuja kufungua nini? Na tutakuja kufunga nini sasa? Pamoja na kwamba siku ya kilele atafunga Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kigoma, sitakosa hata kama nitatakiwa kusafiri, sitosafiri. Vinginevyo ndugu zangu, haya maonesho ya Nane Nane yatakuwa hayana maana na yatakufa. Kama kuna mtu anataka aende au asiende, hakuna shida. Yaani hana cha kuonyesha, hana cha kufundisha watu. Hapo ofisini anafanya nini kila siku? Hili jambo halijaanza wiki iliyopita. Naomba mizaha hii midogo midogo ishe na ikome. Kama unatakiwa kuchangia, changia kwa mujibu wa taratibu. Habari za kuleta excuse, mifumo hii imefanyaje mifumo? Jambo hili tunamaliza leo tarehe 8 mwezi wa 8, tunafunga hapa, maandalizi yanaanza mpaka 8 8 ya mwakani. Hiyo mifumo haijawahi kufunguka. Kama unajua hujachangia mpaka kilele cha 8 8, wewe umechangia na umeweka banda hapa. Mabanda nitakayoyatembelea siku hiyo ya 8 8. La kwanza ardhi, ya pili TRA, ya tatu SIDO. Hivi hata SIDO kweli hampo hapa? Sumatra, Jipsa. Na Jipsa yule aliyekuwa anatusumbua hapa kama na huyu naye ameanza. Jipsa hayupo hapa. Banda lako liko wapi? Unasubiri nini? Temesa wapo hapa? Temesa upo hapa? Hayo mabanda ndio tutayatembelea siku ya 8 8 kwenye kilele cha tarehe 8 mwezi wa 8. TBA, ASA, NIMR. ASA mpo?
Tupo hapa.
Banda lenu liko wapi?
Banda letu ile pale mheshimiwa, na tushalipia ada, tunashiriki.
Sawa. Asante, nakushukuru. RUWASA, banda lenu liko wapi?
Sijaweka, lakini kwa maelekezo yako kuanzia kesho.
Yaani mpaka nielekeze.
Hamkuwa mnajua mnatakiwa mweke banda hapa?
Tunajua mkuu, tulikuwa tunaendana na taratibu.
Bonde ya Ziwa Victoria, Torita, Kamishna wa Ardhi, Bodi ya Tumbaku.
Tupo mkuu.
Banda liko wapi?
Ile la kwanza pale tunaendelea na maandalizi.
Mmelipia?
Tumeshalipia.
Nakushukuru. Basi mabanda ambayo tutayatembelea siku ya tarehe 8 mwezi wa 8 ni hayo.